Diamond Platnumz ameukata mzizi wa fitina kwa Q-Chief na kuutupia kwa Harmonize. Na hii imetokea baada ya Diamond Platnumz kumpost Q-Chief kupitia Insta story yake na kuandika kama hivi: "Favorite song of all time and favorite artist of all time no matter what." Kutokana na kauli hii, Diamond Platnumz anaonyesha kuwa Q-Chief ndio msanii wake pendwa na bora kabisa wa miaka yote. Lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz aliposti video ya Q-Chief ambayo ni wimbo wa Nitampata Wapi, ambao ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mwisho wa siku akasema kwamba huu ni wimbo wake bora kabisa wa miaka yote kupitia kile ambacho alikifanya mtu mzima Q-Chief katika wimbo huu hapo. Na hii inaonyesha kuwa ni ngumu sana kumchukia yule mtu ambaye anakupenda, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Q-Chief inaonyesha kabisa ana chuki na Diamond Platnumz, ambazo chuki hizo hazijulikani ni nani ambaye amezianzisha ama bifu lao limeanzia wapi. Lakini kuna wakurungu wanasema kwamba kutokana na kile ambacho kinatokea, labda bifu lao lilisababishwa na uwepo wa Harmonize. Unajua kwamba Harmonize kuna kipindi fulani hivi alionekana sana na Q-Chief, na Harmonize akaonekana kama yeye ni mtu wa pekee kabisa ambaye anamhakikisha kwamba Q-Chief anarejea tena katika muziki, maana Q-Chief alipotea kinoma noma katika muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kuna wakati Q-Chief alikata tamaa kabisa na kusema kwamba anafikiria kuacha muziki wa Bongo Flava, yani anafikiria kabisa kuacha biashara za muziki, na watu wengi sana waliibuka na kumshauri sana Q-Chief, lakini Q-Chief hakuelewa kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku tulimwona Q-Chief akaacha kabisa muziki, na baada ya kuacha kwa muda mrefu kidogo kupita, tukamwona na Harmonize, ambapo ikasemekana kwamba Harmonize ndo anamshadadia kinoma noma ama anahakikisha kwamba Q-Chief anarejea tena katika muziki. Na pale ambapo tulimwona Q-Chief na Harmonize, tuliona kabisa kwamba Harmonize ametoka katika lebo ya WCB, na pale ndipo ambapo kulikuwa kuna zile tetesi za kusema kwamba Harmonize ana bifu na WCB. Kwa hiyo pale ndipo ambapo labda Q-Chief alipandikiziwa chuki za kumchukia Diamond Platnumz kwa yeye bila yeye kujua kuwa nini ambacho chanzo kipo nyuma yake. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaweza akamchukia mtu kutokana tu na sababu za watu ambao wanampelekea yeye kumchukia mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku kutokana na kile ambacho kilifanyika tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, tunajua kabisa Q-Chief alionyesha ubaya wake hadharani kabisa ama wazi kutokana na ile post ambayo aliposti kupitia Instagram page yake, na aliandika kama hivi: "Habari wa Tanzania na industry yote ya muziki kwa ujumla, I think I need to address this issue to Diamond Platnumz, Helen Kazimoto, Sallam SK na uongozi mzima wa WCB Wasafi na Tigo Tanzania. Nimepokea simu nyingi sana jana mpaka today kwa mbona sikuonekana kwenye show. As you know, oh no, mziki mimi ndo unanilisha na kuendesha mimi na familia yangu, na mimi niko na watu nyuma yangu." Akataja pale management ambao wameona ni mtu wa ajabu sana, kwani jina langu limeonekana kwenye posta ya Wasafi Tumewasha na Tigo ya mwaka 2021. Kwa hiyo mwisho wa siku haya yalikuwa ni malalamiko ya Q-Chief, lakini unaweza kuona kwamba haya malalamiko asingelalamika sana, labda kuna chuki ambazo alipandikizwa na Harmonize ili aweze kumchukia mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye akafikia hatua ya kuandika hiki kitu kuonyesha kwamba amekasirishwa sana na amechukia kile ambacho kimetokea. Lakini pia nikukumbusha kuwa Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekiposti leo kupitia Insta story yake kusema kwamba Q-Chief ndio msanii wake bora kabisa na pendwa wa miaka yote, lakini pia wimbo Nitampata Wapi miongoni mwa ngoma ambayo ilifanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava, na ni ngoma ambayo iliandikwa na Q-Chief, lakini pia ni ngoma ambayo Q-Chief aliitumia ubunifu mkubwa sana, lakini pia aliimba vizuri kinoma noma kuhakikisha kwamba mashabiki wa nchi ya Tanzania wanaelewa kile ambacho alikifanya. Hasa kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz, inaonekana kabisa jamaa hana chuki yoyote na Q-Chief, na hii inadhihirisha kuwa hata kile ambacho kilifanyika katika Wasafi Tumewasha na Tigo, namna ambavyo jamaa alijikuta ipo katika posta ya Wasafi Tumewasha na Tigo, labda Diamond Platnumz aliona kwamba ni njia nzuri sana kumweka Q-Chief akarejesha tena kwenye Watanzania kwenye show ile ya kufanya kwamba Tumewasha na Tigo, kwamba unajua kwamba Wasafi Tumewasha na Tigo ni show kubwa sana ambayo kila msanii alikuwa anahitaji ama alikuwa anatamani pia aende kufanya performance katika jukwaa lile, kwa sababu ni jukwaa ambalo lilikuwa lina watu wengi sana na mashabiki wengi. Kwa hiyo labda mtu mzima Diamond Platnumz aliona kwamba ni njia nzuri sana ambayo Q-Chief anaweza pia akaburudisha mashabiki wake wa miaka mingi kidogo, ama akapata tena mashabiki wapya kinoma noma kulingana na kile ambacho kimefanyika. Kwa hiyo na kipindi hicho Q-Chief alikuwa na ngoma yake mpya kabisa, lakini pia ingekuwa inampa nafasi ya yeye kuonyesha kile ambacho anakifanya. Lakini mwisho wa siku labda Inawezekana kuwa kutokuwa na maelewano basi ama kupishana kwa maelewano kati ya Diamond Platnumz pamoja na management yake, labda ucheleweshwaji wa taarifa ndio ambao kulimfanya Q-Chief asionekane kwenye tamasha la Wasafi Timewasha na Tigo, na mwisho wa siku Q-Chief akaamua kulalamika sana bila kuuliza chochote, na mwisho wa siku kile ambacho alikiandika labda angemfuata Diamond Platnumz direct, basi ingekuwa ni issue ndogo kinoma noma. Lakini pia Q-Chief alisema kwamba alimpigia sana Diamond Platnumz, na pale ambapo alipigia manager wa Diamond Platnumz walimwambia kwamba wamechoka kutokana na show ambayo ilifanyika. Yes, ni kitu kikubwa sana, lakini pia sio kwamba walifanya makusudi, kwa sababu show ile ilikuwa ni show kubwa, lakini pia unajua kwamba show ziliisha usiku sana ile, na unavyojua kwamba wasanii mara nyingi sana huwaga wanatumia energy kubwa, lakini pia wanakuwa wanateka muda wao mwingi sana kwenye kufanya mazoezi, lakini pia wanaweza wakachoka kinoma noma kutokana na kile ambacho wanaenda kuperform pale. Wanatumia sauti, lakini pia wanatumia energy ambayo inakuwa inatumika sana kwenye performance. Kuna watu watacheza, wataimba na nini na nini. Kwa mwisho wa siku Q-Chief labda aliona kama wamemdharau kutokana na kusema kwamba wamechoka, labda asubiri nini, na mwisho wa siku akawapa muda wa Wasafi kuonana naye, na mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma. Lakini hii inaonyesha kabisa Diamond Platnumz hana chuki yoyote pia na Q-Chief. Kwa hiyo Q-Chief kazi ni kwake. Kama ataamia kukaa side A ama side B, basi kazi ni kwake tu, maana yajayo yanafurahisha sana. Asante sana kwa kuchagua KIM Media, asante kama umesubscribe, asante pia kama unahusika kulike na kucomment, umeitisha kinoma noma. Na nikukumbushe kwa mara nyingine tena, always hili ndio chimbo pekee ambalo linakupa zile story zote kali katika mwaka 2020 moko, unakuwa una enjoy vizuri kabisa. Lakini pia nikukumbushe tena na tena na tena, hakikisha una share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, ili na wao pia waweze kupata nafasi nzuri sana ya kukitazama kupitia KIM Media. Inakupa nafasi nzuri, si ndio? Sasa hii ndio chimbo pekee kinoma noma katika mwaka 2020 ambayo unaweza ukaenjoy kinoma noma. 2021 hii hapa hii unaenjoy vizuri kabisa zile story kali. Kwa hiyo hii ni ya kwako kabisa. Hakikisha unamshtua ndugu, jamaa, rafiki kuhusiana na kile ambacho kinafanyika kupitia KIM Media, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Lakini pia nikwambie kwamba kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa video hii, hakikisha una share kwa washikaji zako ili na wao pia waweze kupata nafasi nzuri kinoma noma. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kama unahusika kulike na kucomment, ruksa kabisa, yani easy, una like na kucomment, alafu pia sisi tunafanyia kazi kile ambacho umekilike ama umekicomment, na mtazamo wako ni mzuri sana kwa kile ambacho unakitazama, alafu unakuwa ni nzuri tamsafi. OG behind the mic, Otman Rogers, babake na Irene kabisa, Budon OG. Bye bye na kwa heri kwa sasa.